Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa An-Nuur TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi chako cha misingi ya biashara au misingi ya uchumi katika sheria ya Kiislamu. Katika kipindi kilichopita tulikuwa katika utangulizi tukiangalia biashara ni nini katika mtazamo wa Kiislamu, lakini pia hukumu ya biashara jinsi ilivyo katika sheria ya Kiislamu, ili Muislamu uweze kujua kila unachokifanya, ujue unakifanya kikiwa katika mtazamo gani katika sheria yako. Na hili ni jambo la msingi, kila mmoja awe anahakikisha kwamba anachokifanya anajua kiko wapi katika sheria yake. Tulisema kwamba biashara ni jambo la halali katika Uislamu. Tukaona aya ya Mwenyezi Mungu na vile vile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tunaambiwa kwamba wanawazuoni wa Kiislamu hawajatofautiana katika hili. Hii ndio inaitwa kwa lugha ya kisheria ijma' al-ulama au makubaliano ya wanawazuoni. Kwa nini tulete makubaliano ya wanawazuoni baada ya Qur'ani na Sunna zimeshasema? Kwa kawaida na kwa mujibu wa sheria jinsi ilivyo, swala la kutofautiana mawazo katika kufahamu maelezo ya kisheria kutoka katika Qur'ani au katika Sunna jambo linaruhusiwa, ni jambo lipo, ni jambo linakubalika. Kwa hiyo kuna sheria nyingi tunafahamu kwamba wanaochuoni wamekhtalifiana, huyu kaelewa hivi, huyu kaelewa hivi. Sasa inapotokea kwamba hawakutofautiana, wamekubaliana, wanasheria wa Kiislamu makubaliano haya wanayafanya kama vile ni chanzo pekee au ni chanzo cha kipekee, yani ni chanzo cha aina yake katika vyanzo vya sheria. Yani Qur'ani chanzo, Sunna ni chanzo, na vile vile pia makubaliano ya wanazuoni kinakuwa ni chanzo kinachojitegemea ikiwa watu hawakutofautiana ufahamu katika ile aya na katika ile hadithi. Kwa hiyo jambo hili linakuwa lina uzito, kwa maana kwamba hapakubaliki tena ikhtilafu baada ya kupatikana ijmaa au makubaliano ya wanazuoni. Kwa hiyo uhalali wa biashara ni jambo ambalo halina ikhtilafu ya aina yoyote kati ya wanachuoni. Sasa mambo ambayo yatakuwa ni haramu au nini ni yale mambo ambayo Muislamu au mwanadamu atayafanya yanayokinzana na sheria katika biashara yake, lakini msingi wa biashara ni uhalali. Kwa maana hiyo kumekuwa na kawaida baadhi ya Waislamu kuchagua biashara za kufanya, hata kama hana uwezo wa kufanya biashara hizo anazoziona yeye kwake zinafaa. Hii ni dhana ambayo Waislamu lazima waiondoe. Muislamu unachotakiwa kuangalia, biashara hii ni halali ama sio halali. Basi kama hii ndio ambayo una uwezo nayo kuifanya na umeiangalia ni halali, basi unatakiwa kuifanya. Kitendo cha watu kuchagua biashara alafu wakawa wakakosa biashara wanazozitaka, wakabaki vijiweni, watu wanakaa hawana kazi, hili ni jambo ambalo Uislamu haukubaliani nalo. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuja mtu kuomba. Kaja kwa Mtume akamuomba Mtume, bwana mimi nina shida, naomba. Mtume alimwangalia akamuona huyu mtu ana uwezo wa kufanya kazi, lakini ndio staili ile ile ya kuchagua kazi. Mtume akamdadisi yule mtu. Kuna riwaya mbili, wengine Mtume alichangisha pesa, wengine alimdadisi yule bwana mpaka akawa na yeye mwenyewe akawa na vihela kidogo. Mtume akamwambia niletee hizo hela. Zilipokuja Mtume swalla sallam akazigawa, akamwambia hii nenda kanunue shoka. Yule bwana akaenda akanunua shoka, akamwambia nunua shoka niletee mimi. Mtume akaja akaipokea ile shoka, akamwambia nenda kakate mti, akaenda akakata mti. Mtume akaingiza ile shoka yeye mwenyewe kwa mikono yake kwenye ule mti. Akamwambia nenda porini kakate kuni. Akaenda yule bwana akakata kuni, akaja akauza, akaenda, maisha yakabadilika. Sasa hii dhana lazima iondoke kwa Waislamu au baadhi ya Waislamu kupenda kuchagua kazi. Uislamu wetu hauna mpango huo. Uislamu wetu unaangalia uhalali na uharamu. Kama una uwezo wa kuchagua kwa maana ya mtaji ulionao, chagua, uko huru. Lakini ikiwa huna uwezo wa kuchagua, basi fanya kile ambacho kiko mbele yako na ni cha halali, basi kifanye ili uweze kuzuia uso wako na udhalili wa kuombaomba. Sasa wanawachuoni wa Kiislamu hawakutofautiana katika uhalali wa swala zima la kibiashara, lakini pia kiasi cha kisheria, kwa sababu wanasema kwamba wanadamu wanahitajiana, kila mmoja ana mahitaji anayoyahitaji, Na mwanadamu peke yake hawezi kuwa na vitu vyote anavyovihitajia. Kuna vitu vingine anavyovihitaji viko kwa wenzake. Ili avipate lazima kuwe na makubaliano hapa ya kuvipata. Hawezi vinginevyo itabidi avipore, aviibe, ni mambo ambayo yamekatazwa na sheria. Njia pekee au moja katika njia za halali za kupata vitu viliko kwenye mikono ya watu wengine ni biashara. Kwa hiyo moja kwa moja kiasi cha akili cha kisheria kinakuambia kwamba biashara ni jambo la halali. Kwa hiyo biashara imezungukwa na uhalali kwa pande zote. Baada ya utangulizi huo kuona kwamba maana ya biashara na hukumu ya biashara, sasa tuingie sasa katika vifungu vya hii biashara. Biashara kama ilivyo, tukiangalia kuanzia huko zamani mpaka leo, biashara imejikita katika vipengele viwili. Kuna wanasema wanawachuoni kwamba kuna mubadalatu naqdin bi'aradin na kuna mubadalatu aradhin bi'arad. Yani kuna kubadilishana pesa kwa kitu na kubadilishana kitu kwa kitu. Hii yote inaingia katika kitu kimoja ambacho ni biashara. Biashara zilivyoanza huko zamani ambako kulikuwa pesa hakuna au zilikuwa pesa ni kidogo, watu kwa wanabadilishana vitu kwa vitu. Na hii biashara inaweza ikapatikana mpaka leo hii katika baadhi ya mazingira. Hata kama pesa ipo, lakini kuna mazingira mtu anaweza akawa ana kitu, hana pesa na anataka kitu kingine, na watu bado wanafanya mpaka leo. Zote hizi ni biashara na zinaingia katika ile ile maana ya biashara tuliyozungumza kwamba ni kubadilishana mali kwa mali kwa lengo la kumiliki. Wewe ukitoa pesa ili upewe nguo, hii ni mali kwa mali, pesa ni mali na nguo ni mali. Ukitoa mchele ili upewe nguo, bado vile vile hii ni mali na hii ni mali, bila kujali aina ya mali. Kuna mali chakula, kuna mali nguo, kuna mali vile, vitu vyote ni mali. Kwa ni kubadilishana mali kwa mali, na kubadilishana mali kwa mali kuna kubadilishana pesa kwa kitu na kubadilishana kitu kwa kitu. Hivi ni vifungu vya biashara. Ama katika swala la kuna kifungu kinachoongezeka cha tatu, wanasema ni mubadalatu nakdin binakdin, kubadilishana pesa kwa pesa. Hii nayo vile vile inaingia katika mlolongo wa biashara, lakini hii katika lugha ya kisheria inaitwa sarf. Sarf yani katika lugha zetu sisi tunaita kubadilisha pesa au kuchenji. Ni kuuza, lakini sisi tunaita kubadilisha. Kwa maana unapompa mtu shilingi 1000 au 2000 na mia ngapi akakupa $1, manake wewe umeuza shilingi, umenunua dola. Na wewe mwenzako vile vile ameuza dola, amenunua shilingi. Kwa hiyo vile vile bado ni biashara, japokuwa kwa lugha tunaita kubadilisha. Na hata katika lugha ya kisheria ina lugha yake maalum inaitwa sarf. Sarf ndio tunaitafsiri sisi kwa Kiswahili kubadilisha. Lakini hivi ni vipengele vitatu vya biashara. Kuna kuuza kitu kwa pesa, au kuna kubadilishana pesa kwa kitu, kubadilishana kitu kwa kitu, kubadilishana pesa kwa pesa. Na hapa ndipo tutakapokuja kuona hukumu mbalimbali ambazo zinahusiana vipengele vitatu hivi, ipi ya halali, ipi ya haramu, ipi ya halali, ipi ya haramu, ili Muislamu ndio hiyo misingi sasa utakayoitumia wewe katika kuendesha biashara zako. Lakini katika swala la biashara katika upande wa makabidhiano vile vile nako pia kuna vifungu, kuna vigawanyiko. Yaani ukiangalia biashara kwa kuangalia namna ya makabidhiano ya vile vitu, nako wanawachuoni wameainisha vifungu mbalimbali. Kifungu cha kwanza asema imma an yakuna kullu min athaman wal muthman muajjala wa hadha huwa aslu fil buyu. Wanasema kuna kubadilishana ile pesa, yani vile vitu mnavyobadilishana, kama ni pesa kwa pesa, kama ni kitu kwa kitu, kama ni pesa na kwa kitu, vitu vyote mnakabidhiana pale pale mnapofanya. Hii ni aina ya kwanza, kwamba unatoa pesa, unapewa mchele, unaondoka. Unatoa nguo, unapewa maharage, unaondoka hapo kwa hapo. Hii ni kifungu cha kwanza cha namna ya ubadilishanaji katika biashara. Kifungu cha pili ni pesa kuwa ikatolewa mapema, yani ile thamani ya kitu ikatolewa mapema, kile kitu ambacho ndicho kinathaminiwa kikachelewa. Hii katika lugha ya kisheria inaitwa bai'u salam. Ile ya kwanza ya kubadilishana kitu ya mali kwa mali hapo hapo Hii inaitwa biashara tu kwa kawaida, kwa sababu ndio asili ya biashara. Unapotoa pesa au unapotoa kitu, unapewa kitu, unaondoka, ndio asili ya biashara. Hizi nyingine sasa zimepata majina mengine kutokana na mabadiliko ya ule mfumo, kwa sababu mfumo wa biashara ni hapo kwa hapo, ikibadilika inabadilika jina. Sasa kifungu cha pili ambacho kinaitwa bai'u salam ni mtu anatoa pesa kwa lengo apewe kitu, lakini kitu chenyewe hapewi wakati huo huo, lakini pesa anatoa wakati huo huo. Hii biashara iko kama kwa mfano, na kuna jambo moja ambalo watu wanauliza sana. Wakulima, wakati mwingine mkulima anahitaji pesa ili aweze kwenda kuandaa shamba. Mfanya biashara yeye anahitaji bidhaa, anahitaji mazao, lakini wakati wa mavuno. Sasa mkulima anakwenda kwa mfanya biashara, bwana, naomba nipe 200,000, nitakuja kukupa mahindi labda debe kadhaa au magunia kadhaa. Wakakubaliana, wakapeana sifa yani ya kile kinachohitajika. Mfanya biashara akatoa pesa, akakaa anasubiri mahindi yake siku kutakapovunwa. Hii inaitwa bai'u salam, kwa maana pesa imetangulia, kitu kilichonunuliwa kitakuja baada ya muda. Hii ni aina ya pili ya makabidhiano katika swala la biashara. Makabidhiano aina ya tatu ni kutangulia kitu na kuchelewa pesa, na hii inaitwa bai'ul ajil, biashara ya muda mrefu. Mtu anakwenda kwa mtu, bwana, mimi nahitaji kitu fulani, lakini mimi sina pesa hapo hapo. Wanakubaliana ambaye basi hiki hapa utaniletea pesa ima kwa muda fulani kidogo kidogo au zote, lakini kwa muda fulani. Hii inaitwa bai'ul ajil, biashara ya muda mrefu. Nayo vile vile ina hukumu zake, ina sheria zake. Vile vile kuna ubadilishanaji wa aina ya nne ambao ni wa mwisho, ambao ni kubadilishana vitu vyote vikawa havipo. Yani pesa unaoitoa wewe ambayo unatakiwa kuitoa hunayo hapo, na hicho kitu pia unachokihitaji huyo mtu ambaye unataka akupe pia hanacho. Kwa hiyo ni ahadi kwa ahadi. Hii wanaita katika sheria bai'ul kali bil kali, yani kuuza deni kwa deni. Yani huyu hana, huyu hana, lakini mnakubaliana basi mimi utanipa na mimi nitakuletea. Huu nao ni aina ya nne katika ubadilishanaji wa vitu katika biashara. Na kila ubadilishanaji hapa una hukumu yake. Lakini kwa haraka haraka ni kwamba ubadilishanaji namba moja ni halali, ambao kubadilishana kitu kwa kitu. Ubadilishanaji wa pili bai'u salami ni halali. Ubadilishanaji wa pili ya ule makabidhiano yale ya bai'u taksit au bai'u ajal pia ni halali, lakini bai'ul kali bil kali hii hairuhusiwi kwa maana ya haramu, kwamba wewe huna kitu na anayeuza hana kitu, mnakubaliana tu hewani, utaniletea nitakuletea. Hii hakuna biashara namna katika Uislamu. Hii ni tumeona tuyataje tu haraka haraka, lakini inshallah ufafanuzi huko utakuja. Lakini pia kuna mgawanyiko mwingine wa kibiashara, na hii ni namna ya kuainisha thamani ya kitu. Namna ya kuainisha thamani ya kitu, Uislamu umeweka una utaratibu wake na kuna njia mbalimbali zinazotumika. Wanasema kuna bai'ul musawama. Njia ya kwanza inaitwa bai'ul musawa, wa huwa al-bai'u alladhi la yadhkuru al-bai'u fi ra's mali bal yad'a si'ran muhaddada. Bai'ul musawama ni kwamba mfanya biashara hana makubaliano, yani hambageni. Ni kwamba anaweka kitu chake hapa, anaandika na bei, basi wewe umekubali chukua, imekushinda wewe acha. Hii inaitwa bai'ul musawama. Wa yakunu fihi naw'un min al-musawa, hadha huwa aslu al-bay'. Na sema hii ndio asili ya biashara. Halafu fungu la pili bai'ul amana. Fungu la pili la namna ya kuainisha bei, kuna kitu kinaitwa bai'ul amana, nayo ni al-bai'u alladhi yadhkuru al-ba'i'u fihi ra's malihi wa yadha siran muhaddada lis-sil'a wa yanqasimu hadha an-naw'u ila thalathat aqsam. Bai'ul amana anasema ni mfanyabiashara anataja thamani ya kitu jinsi alivyokinunua, halafu anaweka bei maalumu ambayo ameipanga yeye ya kuuzia. Kwa maana mnunuaji anajua kwamba anaijua thamani ya kile kitu, bei yake huko sokoni alikonunua yule muuzaji, lakini pia anaijua na faida ya yule mfanyabiashara aliyoweka katika kile kitu. Na utaratibu huu unagawanyika katika sehemu tatu.
Sehemu ya kwanza inaitwa bai'ul murabaha, ambayo hii inatumika sana katika taasisi za fedha za Kiislamu. Kwamba bai'ul murabaha ni mtu amenunua kitu, anakuja na kuuzia na kuambia bana, hiki kitu mimi nimekinunua milioni 1. Mimi wewe nitakupa kwa milioni 1 na 200,000. Kwa hiyo wewe umejua bei aliyonunulia na umejua faida yake. Hii ni murabaha. Halafu kuna bai'ul wadhi'a. Bai'ul wadhi'a nayo kwa Kiswahili nayo lugha ya Kiswahili kidogo ina matatizo katika baadhi ya misamiati. Kama hivyo murabaha tunaita murabaha hivyo hivyo, wadhi'a nayo ni hivyo hivyo wadhi'a. Lakini wadhi'a ni nini? Ni mtu kutaja bei ya kitu alichokinunua halafu akauza kwa hasara. Bana, hiki kitu mimi nikinunua milioni 1, lakini wewe nipe 900,000. Hii inaitwa bai'ul wadhi'a. Inaingia katika kipengele kile cha tatu cha bai'ul amana. Kwa maana amana, kwa maana wewe unamuaminisha yule bana mnunuaji kwamba unamtajia bei ulionunua, kwamba wewe ni mwaminifu. Sasa ukiwa unasema uongo, kwa hiyo utakuwa unaenda kinyume, na hapa ndipo madhambi mengine yanapoingia kwa wafanyabiashara bila sababu. Kama hutaki kufanya biashara ya namna hii ya kutaja thamani ya kitu ulivyokinunua, usitaje, hulazimishwi na sheria. Lakini ukiamua kutaja, basi taja bei ambayo ni sahihi ulionunua na utaje faida yako au hasara yako. Kwa hiyo kuna bai'ul wadhi'a ambayo ni kuuza kwa hasara, ambayo hii ni khiari yako wewe kama mfanyabiashara. Inawezekana kwamba kitu pengine umekinunua muda mrefu kimekaa, au umekinunua sasa hivi kumetoka fashion nyingine, unataka kwenda kutafuta fashion nyingine. Kwa hiyo sasa bwana, hiki kitu mimi nimekinunua milioni 1, lakini bwana nimeona pengine nataka kwenda kununua kitu kingine au na shida zangu, mimi nauza 900,000, nauza 800,000. Lakini uwe mkweli. Hii inaitwa bai'ul wadhi'a. Na mwisho ni bai'ut tawliya. Bai'ut tawliya hii inaitwa inakuwa ni kuuza kitu kwa ile ile thamani yake. Umekinunua kitu milioni 1, unakiuza milioni 1 ile ile. Kwa hiyo haya mafungu tuliyozungumza hapa wanasema wanaita kwamba ni mgawanyiko wa namna ya kuweka bei katika biashara. Kwa kawaida inakwenda mtu anaweza akauza kitu bila kutaja thamani alivyokinunua. Ndio kama haya mafungu tuliyotaja juu kwamba mtu bwana, bei hiyo hapo, chukua uende, au mna bageni kwamba bwana utanunua shilingi ngapi, bila kusema kwamba bwana mimi hiki nimekinunua bei gani. Unaelewana na mtu, ananunua, anaondoka. Halafu nyingine hii bai'ul amana sasa ndio hii sasa inahitaji uaminifu kama ilivyoitwa. Ukiingia kwenye biashara kuwa mwaminifu. Isiwe unasema mimi nafanya murabaha lakini unawadanganya watu. Kitu umenunua 50,000, unaambia bwana hii imenunua 100,000 bwana. Kwa hiyo mimi nipe 120,000. Kumbe umenunua 50,000. Hapo utapata madhambi bila sababu. Lakini kama ungekuwa hukusema kitu umenunua shilingi 2,000 ukaja ukakiuza laki, kwamba mimi nauza laki, wewe kama unanunua nunua. Na hili pia ni katika maswala ambayo watu wanauliza, na wengine baadhi ya watu kufikia kutoa hukumu kuona kwamba faida ikizidi mtaji ni haramu. Hakuna haramu hiyo, maadamu ni biashara na hukumdanganya mtu, hiyo haina tatizo. Albay'ani bil khiyari, wauzaji wawili wana khiyari ma lam yatafaraka, muda wa kuwa hawajaachana. Katika biashara usiweke udanganyifu wala usiweke uongo, biashara yako itakuwa halali. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, tunazungumza hivi vitu vyote ili tuende hatua kwa hatua mpaka tuingie katika ile miamala ambayo tunaifanya kila siku, tuweze kujua hukumu zake na kujua sheria zake jinsi zilivyoelekezwa katika sheria yetu ya Kiislamu. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.